Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo lingine ambalo lenye kumfanya mwanamke aingie kwenye laana au asipate pepo ni mwanamke ambaye kwamba aliyefunga nywele zake kama nyundu wa ngamia, bimaana nywele amezifunga kuruni zimeinukia juu. Kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia mwanamke kama huyu hatopata pepo wala harufu ya pepo, ni pale aliposema nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimatil bukhtil mailat la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, kwamba wanawake ambao kwamba waliovaa vazi ambalo kwamba la kuonyesha miili yao, mwanamke ambaye kwamba aliyevaa mapambo ambayo kwamba anaonyesha watu, mwanamke ambaye kwamba mailat, amepondoka kwenye taa ya Mwenyezi Mungu, hataki kutii Mwenyezi Mungu, amepondoka, ametoka kwenye taa ya Allah. Mumilat, mumilat ni yule ambaye kwamba wanaume huwa wanamfuata kila wakati, au ni yule ambaye kwamba anayetembea kwa gogi kwa lile vazi alilolivaa. Kisha ruusuhunna kaasnimatil bukhti, vichwa vao kama nyundu ya ngamia, almailat, iliyopondoka, iliyobeta. La yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha, wanawake hawa la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, hawaingii peponi wala hawapati harufu ya pepo. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu, funga nywele zako kistaarabu, wacheni kufunga ile mikuruni yenu kama wale wanawake wa mabibi harusi ama wale wanaokwenda kwa maholi ya harusi. Nywele zile mnazofunga hasatan zile za kubandika, ni maana ya kwamba wala aniwa, kisha hupati pepo wala harufu ya pepo. Asallallahu qatakum ila liqa wa shukran jazilan wa salamun alaykum wal afwa minkum.